Leo tupo hapa Rufiji kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, si mwingine ni baba yetu Abubakar bin Zubair bin Ali bin Bwana. Kwa kweli Rufiji ipo katika hali mbaya sana, zaidi ya 90% ipo ndani ya maji, majumba yamezama, biashara zao zote zimeteketea, familia wamekosa mwelekeo, shamba zimepata maji, na vile vile mifugo yao pia ipo katika hali mbaya, mingi imeteketea. Kwa tunaomba sana tushirikiane nao, viongozi hawa wanafanya mambo makubwa sana. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan juzi juzi ameleta zaidi ya tani 300 katika mfuko wake binafsi bila ya kuihusisha serikali, na viongozi wetu mkuu wa mkoa Abubakar Kunenge na wengine mkuu wa wilaya, na wote wanajitahidi kwa hali ya juu kushirikiana na watu wa Rufiji ili waweze kupata msaada. Lakini hii haitoshi, kila mmoja aliyekuwa na uwezo afanye jitihada ya kuweza kufikisha chochote alichokuwa nacho katika eneo la Rufiji. Kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumsaidia mja ikiwa mja anaendelea kuwasaidia ndugu zake. Hawa ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, kwa hiyo tuwasaidie. Na vile vile tuwashukuru taasisi zote ambazo tumeshirikiana nazo, taasisi ya ndani Khidmatul Umma, taasisi ya kuhudumia jamii ambayo siku zote inahudumia jamii bila ya kuangalia rangi wala kabila wala dini, na vile vile taasisi ya nje, taasisi ya Abdullah Aid imetupa msaada huu, na vyote hivi mwenyekiti wao ni Sheikh Arif Surya almaarufu Arif Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa dawa na tabligh ofisi ya Mufti. Na vile vile bila ya kumsahau aliyetupa hii gari Sheikh Abbas Yasin ambaye ni mmiliki wa Sigman Safari Haulage, ametupa gari na akatia na mafuta, akasema mnaenda Rufiji, gari tumieni la kwangu. Kwa tunawashukuru wote, na vile vile tunakuombeni na nyinyi pia muendelee kushirikiana na viongozi hawa ili mambo kama haya yaweze kuwafikia wahusika. Shukran, jazakumullahu khair wa ahsanul jazaa fi darain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Kunenge, sisi tumekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa pole ndugu zetu mliopata na changamoto hii. Mheshimiwa Mufti ameguswa sana na tukio hili, ameona atumie kurugenzi yake ya dawa ambayo iko katika baraza lake. Ameamua alete msaada huu. Kama tunavyoliona gari hili lote limejaza huduma mbalimbali na hasa chakula. Humo ndani mna mchele, mna maharage, mna unga, kuna sukari. Hiki ndicho alichokikusanya kwa sasa Mheshimiwa Mufti, na ameona akitangulize, na bado anapambana na kila kile ambacho atakachokuwa amefanikiwa atakuja kuwaunga mkono watu wa Rufiji ambao limetokea hili changamoto. Mheshimiwa, kubwa zaidi ni kuwaombea Mungu hapa mlipofika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoe, asiendelee tena kufa mtu mwingine na maji yasiendelee kuzidi katika eneo hili. Ni wasilishe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa ukarimu, mwingi wa ilmu, mwenye kutoa riziki, ambaye ametuwezesha sisi sote kufika hapa tukiwa na afya njema kuweza kufanya tukio hili muhimu la makabidhiano ya misaada kwa wenzetu waliopata changamoto ya mafuriko.
Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kututumikia Tanzania na amekutetea misaada tu, ameendelea kutetea misaada kwa wenzetu hapa wilaya ya Rufiji na Kibiti. Na nimshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka mazingira bora kabisa ya wananchi wote wa Tanzania kufanya ibada au kuabudu kwa mujibu wa imani zao bila kufungamanisha. Lakini ameweka mazingira mazuri ambapo tunaona dini mbalimbali zikishirikiana na serikali katika masuala ya uchumi na kijamii. Na hata sasa tunaona hii ni taasisi ya dini inashirikiana na serikali, inamuunga mkono Mheshimiwa Rais kutoa huduma na misaada kwa wakazi walioathirika na changamoto ya mafuriko. Lakini nimshukuru sana rafiki yangu, baba yangu, wajina wangu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi, na nyie wote ambao mmemsaidia kuweza kuleta misaada kwetu. Leo analeta misaada kwa mara ya pili kwa sababu alishaleta mara ya kwanza, lakini tunaona hachoki kwa kujua kwamba tunahitaji zaidi msaada. Kwa hiyo nimshukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na kumbariki. Nikushukuru sana Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania na timu yote mliokuja hapa na wale wote waliotuwezesha kupata misaada hii ambayo ni chakula cha familia 300. Sasa mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali tunavyokwenda tunaona inaenda inaimarika. Inaimarika, mvua zinanyesha, lakini tunaona maji hayaongezeki. Kwa kweli sasa hivi tunaona hata maji yanapungua, si kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Kwa mimi niseme niwashukuru kwa misaada hii, lakini nafahamu pamoja na kumsaidia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ni mahusiano mazuri alionayo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, na waziri wetu ofisi ya Rais TAMISEMI. Kimsingi hii misaada yote ambayo tumekuwa tukipokea, hata hii tunaopokea, alipenda awe hapa, lakini tunafahamu anawasilisha bajeti ya wizara yake na inajadiliwa na bunge. Hata leo yuko katika kujadiliwa na bunge. Kwa hiyo tunapokea bila yeye kuwepo, lakini tunajua atafarijika sana pia kuona misaada inayopata Mheshimiwa Mchengerwa, lakini na Mheshimiwa Mpembenue mbunge wetu wa Kibiti. Kwa hiyo na wenyewe kwa niaba yao ni washukuruni pia. Kwa niaba wakazi wa Rufiji na Kibiti niwaambie tu tunaithamini hii misaada mliotuletea. Tutahakikisha na sisi itafika kwa wale wote waliokusudiwa, na hilo ndio jambo kubwa kwamba kinapokuja msaada tuwape wale wenye uhitaji zaidi. Kwa hiyo tutaangalia, tutafanya utaratibu hata misaada mnapotoa basi iende kwa wale ambao tunaona wanahitaji zaidi kuliko wengine. Hilo ndio jambo kubwa.